Na maandishi yake yana theolojia ya hali ya juu sana. Ndio maana staili yake ya kuandika ni tofauti na wale wengine watatu tunaita Synoptic Gospels, akina Mathayo, Marko na Luka. Staili tofauti kabisa. Na huyu mtaalamu wa theolojia mkubwa kabisa, wakati alipokuwa mzee, walikuwa wanamleta kanisani, wanamwambia mzee wa theolojia kubwa, hebu tuhubirie, tupe neno. Yeye alikuwa anasemaga sentensi moja tu, wanangu mpendane. Alafu anasema nirudisheni kwenye kiti changu. Sasa siku moja akamwambia, wewe mzee, kila siku pendane pendane, huna lingine? Akamwambia hiyo ndio amri kubwa kupita zote, kwa sababu ukiweza kumpenda yule ambaye unamwona kwa macho, kumpenda Mungu inakuwa rahisi. Na katika somo la pili alikuwa anafafanua hilo, na anasema chanzo cha upendo ni Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo kupendana ndio maana iwe ni amri, sio swala la kusema unataka hutaki, ni agizo la Mwenyezi. Sasa asili ya upendo inakuwaje? Ni Mungu. Ndani ya Mungu mmoja kuna nafsi tatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hizo ni nafsi na sio miungu. Na hawa kinachowashika wawe Mungu mmoja ni upendo. Jana niliona clip ya mhubiri mmoja Mkristo anajiita, na mhubiri wa zamani, amehubiri sana hapa Tanzania. Akawa anawaponda wahubiri wa Kikristo. Mkristo pia. Akawa anasema Wakristo hawajui Biblia, wahubiri wanasema kuna miungu mitatu mbinguni. Nikamshangaa kweli, huyu aliona wapi? Alimsikia nani akisema kuna miungu mitatu? Mungu ni mmoja tu, inaeleweka na ndivyo ilivyo. Lakini huyu Mungu ukitazama utendaji wake utaona kuna nafsi tatu tofauti. Mkamweleze vizuri huyu na akajifunze vizuri Utatu Mtakatifu, haelewi kitu. Na ajue kwamba Utatu Mtakatifu ni fumbo, asifikiri ataweza kulielewa anavyotaka kama anavyoelewa maharage na mchele. Nirudi kwenye somo langu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu, zile nafsi tatu zinazofanya ziwe kitu kimoja, Mungu mmoja, ni upendo. Na huo upendo ndio uliofurika Mwenyezi Mungu katika utatu ule. Wakasema, hebu na mwanadamu tumsaidie mwanadamu. Kati ya viumbe vyote walitazama wakasema, mwanadamu huyu anastahili apewe upendo wetu sisi, nafsi tatu, Mungu mmoja. Na ndio maana basi Yesu anakuja duniani ili atusaidie sisi wanadamu kuukomboa ulimwengu, sisi pamoja na viumbe. Nitaeleza la viumbe baadaye maana yake nini. Na ukichunguza maisha ya Yesu, alichofanya kuanzia asubuhi mpaka jioni ilikuwa ni kuonyesha upendo tu. Yeye alikuwa anatembea, anakwenda kwenye kundi kama ninyi hapa, akikuta watu anawasaidia kufuatana na mahitaji yao, sio jinsi alivyofikiri yeye au kwa faida yake hata siku moja. Akienda akikuta watu shida yao ni elimu ya kimungu, anakaa chini anaanza kuwafundisha. Ndio maana wakati fulani alienda mahali wanamwambia, mzee tufundishe kusali, akawafundisha sala ya Baba yetu, akawakurudia na kuifafanua vizuri. Ndio kazi ya Yesu. Alifundisha mengi sana, kufafanua maandiko matakatifu, hasa Agano la Kale ambalo ndio lilikuwepo wakati ule. Akienda mahali akikuta watu wana njaa, anawalisha, anajua wanachohitaji hawa ni chakula, anawapa. Na ndio maana alifanya miujiza mingi sana katika kuwalisha watu. Akienda mahali akakuta watu shida yao ni afya au wamepagawa, anawapa afya, anawaponyesha. Huyu ndio Yesu. Daima upendo wake ni katika kumsaidia mwanadamu awe na hali nzuri zaidi bila kudai chochote.
Asingalisema basi nakuponyesha wewe ugonjwa wako, ungeenda hospitalini ungelipa 800,000, nikatie basi 100,000 hapo. Hata siku moja Yesu afanye hilo. Kama wahubiri wengine wanavyosema, shusha laki kwanza ndio tukuponye. Au chukua namba ya simu hiyo, mwaga fedha alafu ndio tukuponye. Yesu hakufanya habari. Upendo ulikuwa ni kamili, umetoka kwa Mungu, pam, hivyo. Huyo ndio Yesu. Sasa kilele cha yote pale alipokubali ateswe, afe msalabani kwa ajili ya madhambi yako wewe na mimi, na baadaye akafufuka. Na kwa kitendo hicho akaleta wokovu duniani, na baadaye akatushushia Roho Mtakatifu. Huyo ndio Yesu, upendo kamili usiodai kitu. Na leo basi anatuambia sisi nasi tunatakiwa tuishi upendo huo katika digrii hiyo. Na sisi niambieni jamani, na sisi tunaishi upendo? Mtaniambia ndio baba askofu. Naishi upendo vipi? Oh baba askofu, mimi ni mume bwana, nina mke wangu nampenda. Kweli najua unampenda mke wako. Na mama atasema na mimi nampenda bwana yangu. Sawa mama, hongera. Na watoto watasema tunapenda wazazi wetu, na wazazi watasema tunapenda watoto. Mbona huo ni upendo? Kweli. Wale hospitalini watasema na sisi tunapenda wagonjwa, ndio maana tunapoteza muda wetu, hatupotezi, tunatumia muda wengi sana kuwatibu wagonjwa. Sawa, nakubali. Walimu watasema tuko shuleni tunafundisha watoto, huo ni upendo, nakubali. Walioko maofisini watasema na sisi tuna upendo, tunawasubiri, tunawashughulia, tunawatumikia, ni upendo huo, nakubali. Lakini huo upendo huo hauna walakini, hauna kafaida unakovizia ndani. Twende somo la kwanza. Tunakutana na Petro. Petro amekutana na huyu bwana Kornelio ambaye alikuwa ni askari mpagani huyu. Anamwambia Petro, Bwana, naomba unibatize na mimi niwe kama hao wengine. Petro hakumbatiza mara. Petro alijiuliza, huyu mpagani hajatahiriwa. Maana Wayahudi waliamini kwamba lazima mtu atahiriwe kwanza awe Myahudi ndio aweze kuwa abatizwe, ndivyo alivyofikiri mwanzoni. Kwa hiyo Petro anakataa kumbatiza. Lakini baadaye Roho anamfunulia Petro kwamba pamoja na kuwa, kwanza niseme kwa nini alikataa kumbatiza. Kwanza ni hilo la kipagani, wazo hilo. Lakini la pili, Petro alimwona huyu Kornelio ni askari, maskari wale wale waliomtesa Yesu na kumua. Kwa hiyo ana hicho kama kainyongo fulani hivi. Kwa sababu hizo mbili hataki kumbatiza. Lakini narudia, Roho alipomwangaza anatambua ubaguzi anaofanya si sawa. Ubaguzi anaofanya si sawa. Mwenyezi Mungu anataka na huyu abatizwe aweze kuishi Ukristo. Ndugu zangu, nirudi pale nilipoachia. Ninyi wote nimesema kila mmoja atadai kwamba na upendo, lakini upendo wetu wakati mwingine unazuiliwa kama na vitu kama ule wa Petro alivyozuiliwa na hayo mawazo hayo. Kwamba huyu si mmoja wa maskari wale wale tu walimsubiri Yesu. Sababu gani nimuonyeshe upendo? Sababu gani nimbatize? Lakini Roho anamwambia usiwe na vitu vya kuzuia upendo. Acha uwe kamili. Nirudi kwenye wanaume. Mmeniambia sisi tunawapenda wake zetu. Sawa. Unampenda mke wako kwa upendo kamili usiodai chochote. Kweli upendo wako hauna kitu unachovizia unachodai cho kuvizia. Unachotegemea kwa mke wako. Unampenda mke wako kwa sababu anakupikia, anakufulia, anakutunzia watoto na vinginevyo. Siku akishindwa hivyo hivyo unapopata kwake bado utampenda. Wanaume wangapi wametekeleza wake zao baada ya kuona kwamba hawapati kile walichotaka kupata kwao? Wangapi? Wengi sana. Nimeongea na kina mama wengi sana waliotekelezwa. Telekezwa.
Ninavyoongea sasa hivi kuna mmoja yuko hospitalini. Ameparalyze huyu mama. Na siku alipopara bwana yake alikuwa anadai anampenda kila siku, mke wangu mpenzi mpenzi. Siku mama ameparalyze, amepata nini wanaita? Bado Kiingereza, Kiswahili safi. Alipata kiharusi alafu akawa mwili hauwezi tena kufanya kazi. Bwana alipotea jumla. Huyu mama anayezungumza ambaye yuko hospitalini. Jumla akamwachia watoto, akamwachia nyumba bila kujali huyu ni mgonjwa anastahili asaidiwe. Sasa huo ndio upendo wewe huo? Unampenda kwa sababu unafaidi ndio unampenda. Sasa naomba wanaume wote leo mjichunguze. Unampenda mke wako kwa sababu gani? Likitokea la kutokea utaendelea kumpenda? Ndicho Yesu anakuambia leo ujibu. Upendo wa kimungu wa kweli uko wapi? Na nini kina mama? Bana yangu, bana yangu, sawa mama. Wangapi ambao Bwana alipofilisika walibaki? Bwana alipendwa akawa dhahabu mtamu sana wakati mfuko umekaa vizuri. Jamaa kafilisika, mama kadisapia. Ndio, wako wengi. Wako wengi. Wako wengi. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa nini tufanye hivyo? Naomba sasa leo tujifikirie upya wote, akina mama na akina baba. Kwanza akina baba niwaambieni kitu. Unajua mke wako ni kama television. Anafahamu television? Ile set ya television ile. Ni kubwa. Ukiweka nyumbani inatulia pale nyumbani mezani, haiendi mahali, safi. Haina gharama sana kuitunza tunza, kisha lipia ile subscription ile imetulia. Shida tu ni kwamba ile television ndio inayoongea wewe. Wewe huwezi kubishana nayo sana. Wanaume wengine wanapata shida hiyo. Kwamba sasa mama kule nyumbani anaongea baba apate nafasi. Kwa hiyo baba anaanza kusema, sasa huyu vipi? Kwa hiyo sasa wanaamua wachukue kasimu kama rafiki yangu hapo. Ka mobile ndio mnakimbia mnafuata vimesimu vidogo vidogo hivyo Mnajua nataka kuongea nini. Sasa vile mobile ni vizuri kweli, rahisi kubeba, ukiongea nao mnajibizana safi, Lakini kasimu yako ndugu yangu, ukisahau mwalimu zako anachukua na ndogo nacho. Kwa hiyo mwe waangalifu sana wanaume, tumeelewana Mmenipata, naongea na wanaume wananielewa. Turudi kwenye somo letu. Wewe unajiita kwamba uko nesi, uko daktari, sawa. Lakini kweli unatibu kwa upendo kamili. Wote mnatibu hivyo. Kuna baadhi wanafanya vizuri, nakubali. Naomba tuwapongeze sana. Lakini kuna baadhi ni bomu. Nimekutana na kina mama wanalalamika. Mama mmoja alikuwa mjamzito, alafu akawa anasubiri kwenda kupata huduma. Akawa anasema, Mungu wangu, naomba tu nimkute mwanamume huko ndani, simkute nesi wa kike. Nikamwambia, wewe mama vipi? Nilitamani ungefurahi kwamba utamkuta nesi wa kike. Akasema, wengine bomu kabisa. Yaani maneno anayosema na anavyokutreat hutamani. Eti manesi ni kweli? Msinijibu, lakini kina mama watawaambieni ukweli. Tumikieni kwa upendo kamili. Tafadhali sana manesi na madaktari. Tafadhali upendo wa huo wa kweli. Au wale mlio shuleni nyie walimu nyie. Walimu wangapi wanafanya kazi kwa upendo wale juu? Wachache. Wale wengi wanavizia vizia, akiona hakuna naye msukuma sukuma kipindi aendi, au anafundisha hivyo hivyo, hata haandai kipindi anaingia tu. Wengine material waliofundisha miaka 10 mpaka leo anaingia nayo darasani. Wewe mwalimu kitu. Kweli ulimfundisha material hayo hayo baba na mama, unakuja kumfundisha na mtoto. Dunia hii yote uvivu wa kusoma na kujiendeleza. Wapende hawa watoto, ujiendeleze, wape cha maana kinachowafaa katika karne hii. Ndio wewe utakuwa mwalimu safi, mwalimu mwenye upendo wa Kikristo. Na wale wa maofisini je? Tunapokuja maofisini mnatutumikia kwa upendo kweli, kwamba huyu ana sura na mfano wa Mungu, nimhudumie, nimsikilize, aondoke akafanya mambo mengine. Wote tunafanya hivyo, baadhi wanafanya, wengine Mpaka kwanza ufanye nini? Umpe nini? Unampa nini? Mbona muongei? Mnampa nini? Mtoto msema mlungula, si Kiswahili bado kipo kumbe. Watu wengine mpaka umpe chochote ndio akuhudumie. Sasa huo sio upendo wa Kikristo. Basi naweza nikaendelea mpaka kesho. Cha maana Kristo anatuambia jamani, tupendane kwa upendo wa kweli. Unachofanya fanya safi, usiweke mambo ambayo hayaendi. Tumalize. Ndugu zangu, upendo wa Yesu hauishii tu kwa wanadamu, unakwenda mpaka kwa maumbile. Kuna watu wengine ni wakatili sana kwa wanyama. Sana tu. Namkumbuka sister mmoja alikuwa mwalimu wangu kule Maua Seminari, alikuwa Mwingereza. Yeye siku ya soko anakwenda kusimama pale soko, wanapo njia kuingilia sokoni pale. Vijana wanapokuja wamening'iniza kuku vichwa hivi, anakasirika, anawanyang'anya, ananunua hao kuku alafu anawaachia. Wawe huru. Wao wanatesa wao. Sasa baadhi yetu hatujui kwamba kutesa wanyama nalo ni kosa. Usimtese mnyama. Awe kuku, awe paka, unapiga teke tu. Mbwa anapita mawe, nyie vijana nyie. Mnasikia cha kubanga nyie chupaki. Ukiona mbwa acha kupiga mawe, viumbe vya Mungu kwa nini unapiga? Kwa naomba wote katika upendo wetu tujali wanadamu wenzetu, tutumikie kwa upendo wa Kristo kama kina mama anavyosema. Nilipenda salamu sana ya kina mama ile ya WAWATA. Kwa upendo wa Kristo basi upendo wenu ukamilike katika hilo. Mungu awabarikini sana wote, tuna upendo unaokamilika. Tumsifu Yesu Kristo. Nyie mnapendana? Mnapenda wazazi wenu? Mnapenda walimu? Super.